Hawa tutawanyorosha asubuhi na mapema.
Uongo hiyo.
Lakini haijafika siku hiyo. Saa hii tupange mambo ya
18.
Hawa watu ya makelele hii wanasumbua, wanapiga makelele sijui mitandao wapi wapi. Hawa watu wako na kazi ngumu sana kushindana na mimi. Hawa wako na kazi ngumu, wako na kibarua.
Wale watumishi wa Mungu mnaamka, tokeni kwenye sarakasi za politicians. Politicians are killers.
Unajuaje?
They kill the body of Jesus. Pole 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 tu. Ni hawa hawa walikuja wakatengeneza wakatengeneza. Nilipoenda hapo nilipewa katiba. Kumbe kanisa ilikuwa imetengeneza katiba yao.
Na kibarua kubwa sana. Na bado mimi napanga tu kazi. Siku
Watoto hawa wameshikwa na takataka. Na niliwaambia kabla muanze kuadaptiwa. Remember I told you before.
Hawa tutawanyorosha asubuhi na mapema.
Uongo hiyo.
Lakini haijafika siku hiyo. Saa hii tupange mambo ya maendeleo ama namna gani?
Wacha story mingi hapa bana.
Ni ndoto ya mchana mnaota, my friends. Hiyo haiwezekani.
Ni ng'ombe hawa. Mupite haraka system yenu hii.
Hapana, hapana. Hiyo ni ufala ya kilograms nyingi sana. That is my job.
Na kasi.
Makofi.
My God.
Mambo bado.
Really? Wale watumishi wa Mungu mnaamka, tokeni kwenye sarakasi za politicians. Politicians are killers.
Unajuaje?
They kill the body of Jesus. Pole pole tu. Ni hawa hawa walikuja wakatengeneza wakatengeneza. Nilipoenda hapo nilipewa katiba. Kumbe kanisa ilikuwa imetengeneza katiba yao. Sasa wakati hawa waliingia kwa kiti, hiyo katiba ilikuwako na imesainiwa na mawakili watatu. Ati kanisa haitaguswa. Sasa tukaoneshwa na huyo mzee mmoja yuko hapo. Akatuambia hii tulitengeneza na ilisainiwa. Kujua hiyo. Sasa wanasema bona hii katiba imerukwa. Nikawaambia we hujui wanasiasa, hata ukasikia amekufa mtupe kwa moto kwanza. Watoto hawa wameshikwa na takataka. Na niliwaambia kabla muanze kuadaptiwa. Remember I told you before. Nikawaambia hivi mnani attack, mnaniweka kwa hizo TikTok. I told you. Niliwaambia wakati huo. Nikawaambia how can you do that the man of God? Sasa imeenda mpaka mnaenda kwa mkubwa mwenyewe. Mnamweka mkubwa kwa saduku. Mnaweka mkubwa kwa saduku. Did you know who is that? Ulisikia mimi nikimtaja jina lake?
Ya Mungu ni mambo gani?
Naweza nikataja hao wengine wote. Lakini huyo I'm not allowed to attack him.
Uongo hiyo.
I'm not allowed to attack him. Lakini hawa wengine wote I can mention their names. I'm allowed that. Lakini mfalme anawachagwa hivyo. Musa hakutumwa kwa kuua mfalme.
Oh yeah.
Alienda akaua mpaka watoto wa mfalme. Control yourself.
Wangenipatia hiyo docket hiyo ya usalama siku 3 peke yake. Hiyo watoto na ujinga hiyo ya kuchora vitu kwa manini itaisha.
Tunakuonea 18 wewe mzee, wewe. Tunakuonea 18.
Hawa watu ya makelele hii wanasumbua, wanapiga makelele sijui mitandao wapi wapi. Hawa watu wako na kazi ngumu sana kushindana na mimi. Hawa wako na kazi ngumu, wako na kibarua kubwa sana. Na bado mimi napanga tu kazi. Siku yenye tunaangaliana ati siasa kwa maneno.
Bwana, watu si wajinga bwana. Watu si wajinga vile mnadhani.
Eh?
Guy, anyway.
Nakuja kuaibisha Yesu hapa na sadaka hizi mna za uganga uganga. Na kwa waganga mnapeleka busi. Mnapeleka busi kwa waganga.
Wale mlikuwa mnakunywa pombe, unajua ni pesa ngapi chupa moja? Sasa angalia utu 250 natumia. Then utoke hapa ukaseme kuna Kenya ni mbaya.
William Ruto ni muongo, kila mtu anajua.
Mumesikia wakiongea mambo ya barabara? Mumesikia wakiongea mambo ya stima? Mumesikia mkiongea chochote? Si mambo yao ni kuchora tu kwa internet na kuzunguka na fitina.
William Samoei Ruto. Ni nini nasumbua huyu jamaa? Sakayo.
Ruto, hata mimi nimembadilisha jina. Anaitwa ule bwana wa mapromise. Mtafuta ule jamaa aliimba nyimbo anaitwa, nataka mumtafute huyo aliimba nyimbo. Promise after promise after promise.
Don't control why.
Hawajasikia, ngoja ngoja DJ. Wacha wananchi wenyewe waimbe.
Connecting, connecting.
Nyinyi wenyewe ndio mmeharibu sifa ya Mungu duniani. Kizazi kimekuja ambacho hakijali Mungu, kizazi kilicholaaniwa. Hata heri mafuriko ije. Mtoto wa miaka wa, vijana wanalalana, wasichana wanalalana, na mna government ilipitisha kama haujui. Ilitoka Amerika ikaletwa hapa, imepitishwa. Mwanaume alale na mwanaume ni haki yake. Na unasoma Biblia, kulikuwa na Sodomu na Gomora. Inasema maandiko Leviticus, mwanaume akilala na mwanaume mwingine ni chukizo. Mwanaume asilale na mnyama, mwanaume asilale na mke wa mtu mwingine. Sikai mbinguni. Na maandiko yanasema watapigana na wewe na hawatakuweza. Si umuite shetani, muite. Si umuite, siniambie mambo ya shetani mimi. Sababu nimekuwa hapa, nimekuwa kwa shetani miaka 20. Nikatoka, niko hapa na shetani mwenyewe bado yuko. Tusiongee mambo ya shetani, tuongee mambo ya wewe, mambo ya sisi Christian. We are arrogant.
Oh yeah.
Arrogant ni kwamba hatujali, hata kama tutakaa kama watu wa mataifa hatujali.
Pull up, nigga. Pull up, pull up, pull up, just pull up.
Hatujali. Mitume walipoona imechacha, Marko 4:35, wakaenda wakamwambia, mwalimu, tunaumia, tunaangamia. Mimi ningefikiri wahubiri mkakuja toka ombe Mungu atengule hii watu. Lakini ukienda kuwaambia, hata ukiwaambia wanakuambia tu, wewe si ulikuwa hapa State House? Si ulikula hapa nyama choma? Lakini ungeita Mungu, ungeniambia tupiga magoti tuite Mungu, I vote yes for that. Mitume wakamuuliza, kwa nini sisi hatukuweza kutoa hiyo pepo? Yesu akawaambia, imani yenyu ilikuwa dogo. Haiwezekani mtu wa Mungu awe kama takataka. It can't be.
My God.
Angalia huyo mama huyo. Amesema ako na 71. Huyo ni my sweetheart. My nini? Fala wewe.
Guy, anyway.
Huwezi lala kitanda ya baba yako. Huwezi hata ukalala na mwanamke aliyelala na baba yako.
Hiyo ni uongo ya mchana bwana.
Ni uongo. Toa kwanza hiyo meno yako nyeusi hiyo.
Guy, anyway.
Ni laana hiyo. Mtumishi wa Bwana alikuwa anahubiri. Anaambia watu Yesu anaokoa. Anasema nimewaletea habari njema. Mimi namwangalia nasema hawa waongo. Kwa tumekaa hivi vile huyu fala amekaa.
My God.
Wewe ni enjoy tu. Fala wewe tu. Wewe ndio fala hata ujue airport ni wapi. Kwa tunakaa tunasema hebu tu enjoy huyu fala. Watoto hawa wameshikwa na takataka. Na niliwaambia kabla muanze kuadaptiwa. Remember